Bana, leo kwa mara ya kwanza kabisa nimepata kumwonea huruma Zuhura Zuchu huyu, na kikweli walau siku moja ungepatiwa nafasi ya kuwa Zuchu pengine usingeweza kabisa, kwa sababu ni mwanamke ambaye anapitia maumivu makali sana, lakini inakuwa ni ngumu sana kuonesha kwa sababu ndo hivyo, yeye ni msanii, kuna baadhi ya mambo itabidi ayafiche ili mambo yasiwe makubwa zaidi. Lakini Zuchu inaonekana kabisa kwamba ni mwanamke ambaye anapitia majaribu makubwa na anapitia maumivu ya mahusiano ya ndoa na kimapenzi zaidi. Sasa bana, Zuchu sasa hivi yupo na Diamond Platnumz kimapenzi, na kuna vitu mbalimbali ambavyo Watanzania huwa wanasema hii ndoa mbona hatuielewi kabisa, kwa sababu ni kama familia nzima ya msanii Diamond Platnumz haimkubali kabisa Zuhura. Unajua kikawaida kwamba ile siku ambayo Zuchu amefunga ndoa na msanii Diamond Platnumz rasmi kabisa, ilibidi Zuchu aanze kuishi nyumba moja na Diamond Platnumz. Itabidi tu Zuchu atoke nyumbani kwake pale, ilimbidi atoke kwake pale na aanze kuishi nyumba moja na Diamond Platnumz. Hilo ni jambo ambalo tulikuwa tunatarajia hivyo. Sasa hadi sasa hivi ni mwezi wa 6 hivyo, Zuchu na Diamond Platnumz hawaishi nyumba moja, na familia ya Diamond Platnumz ndo kwanza kabisa haitaki kabisa kusikia hata jina la Zuchu. Hilo ni jambo ambalo lipo wazi kabisa. Of course kuna video mbalimbali ambazo zinasambaa huko mtandaoni na tunaona namna ambavyo familia inamtenga Zuchu na inakuwa si jambo zuri kabisa. Sasa leo hii Watanzania wametoa ushauri kwa Zuhura na wanasema, Zuchu, kwa nini usimruhusu Diamond Platnumz aoe tu mwanamke mwingine, alafu wewe songa mbele, ikiwezekana tafuta mwanaume mwingine ambaye atakuheshimu, ambaye atakupeleka kwenye familia ambayo familia itakujali, haitakuwa na kinyongo na wewe na itakupenda vizuri kabisa. Unajua mara nyingi sana ukiwa kwenye ndoa au kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu ambaye familia yake haikukubali kabisa, bana, hilo ni jambo ambalo inakuwa si zuri kabisa, na hilo ndilo ambalo limemkuta Zuchu. Hivyo Tanzania wanamshauri Zuchu atafute mwanaume mwingine, alafu amruhusu Diamond Platnumz pia apate mwanamke ambaye atakubalika kwenye familia yake. Bana, nikushukuru sana. Andika komenti yako na ushauri wowote hapo kuhusiana na maamuzi hayo. Unahisi kweli Zuchu akichukua maamuzi haya yatakuwa ni mazuri au vipi? Nikushukuru sana mtangazaji. Naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari na story mbalimbali.